Mimi naitwa Mandojo, kwa watu wengi wanatujua Mandojo na Domokaya. Kiukweli nimepokea kwa masikitiko sana msiba wa Boss Ruge, kwa sababu ukiongelea maisha yetu kama Mandojo na Domokaya kwa upande wa muziki, kiukweli Boss Ruge ana mchango mkubwa sana, kwa sababu alitusaidia na alitusupport kwa vitu vingi sana, kwa mawazo, yani kwa vitu vingi kiukweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi ni pigo kubwa sana ambalo nafikiri sijawahi kuliona hasa kwenye tasnia hii ya muziki, kwa sababu ukiachana na mimi tu, lakini vijana wengi sana wamepitia kwa Ruge na amekuwa kiongozi mzuri sana kiukweli.
Mm.
Yaani nilipopata taarifa hii kwa kweli, yani nilipata majonzi makubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi nakuwa kama siamini amini, lakini namshukuru Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndo mtoa na yeye mwenyewe ndo muweza, akiamua kuchukua anachukua. Kwa hiyo mimi nachoomba tu labda vijana wenzetu, hasa vijana wanamuziki na hata watasnia wengine, watu wa habari, tuige tu mazuri yale aliyokuwa anafanya Boss Ruge, kwa sababu kiukweli amefanya mengi. Yaani ukiangalia kama ni mfano, basi tulikuwa tuna mfano hai, tulikuwa tuna kaka ambaye alikuwa anatuongoza kweli kweli. Unajua Ruge alikuwa hapendi vijana wa kulalamika, vijana wa kukaa mtaani na kuanza kusema oh, sina kazi. Ruge alikuwa anataka watu watumie fursa zinazoonekana, kwa sababu unakuta vijana wengi tumelala tu, fursa zipo, tumekaa vijiweni tunalalamika, kazi hatufanyi, tunategemea maisha mazuri. Lakini yeye hilo alikuwa analipinga sana, na alijaribu mara nyingi sana kutuasa sisi vijana kutumia fursa tunazozipata, ukiacha muziki, hata biashara au kitu chochote. Kwa hiyo kwa kweli ni pigo kubwa kwa nchi nzima, kwa sababu naamini amegusa sehemu nyingi muhimu, ukiacha tu vijana na ukiacha tu, yaani kagusa sehemu nyingi, ukiacha mambo ya media na nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamwomba mlaze mahali pema peponi brother yetu. Tunaamini kabisa huko alipo yuko na sisi. Sisi tuko na majonzi hapa, lakini naamini naye yupo kati yetu. Baba.
Okay, labda tukiuliza Mandojo kidogo, kuna muda mrefu ulikuwa upo kwenye biashara na mziki kama ukawa umemiti kidogo, na bila shaka Ruge alikuwa ni mmoja kati ya wadau ambao alikuwa anataka mrudi kwenye muziki.
Yeah. Yes. Kabisa kabisa.
Mara mwisho mlikuwa mnazungumza nini kuhusu unafanya sana biashara afu muziki ukawa umeupotezea kabisa?
Kiukweli kama ninavyosema, sisi kama Mandojo ya Domokaya tumekaa muda mrefu, kwa sababu kiukweli tulijiingiza kwenye biashara.
Mm.
Tupo Kariakoo pale tunafanya biashara zetu, lakini mara ya mwisho Ruge tulipokutana naye tulimfuata ofisini, kwa sababu kuna project zetu ambazo tunataka zije sasa hivi, tumeshaziandaa audio, kwa hiyo bado video tu kukamilisha na nini ili tutoe, kwa sababu watu wengi kweli wamesha miss sana Mandojo ya Domokaya.
Mm. Mm.
Tulipokutana na Ruge, kiukweli Ruge alivyotuona akasema hivi kimetokea nini? Unajua alichouliza yeye, alichoniuliza mimi, akasema Mandojo kimetokea nini?
Mm.
Kwa sababu katika wasanii Ruge yeye mwenyewe alikuwa anaongea, hata akiwa akiomba, hata akipewa saa nyingine interview za kuomba nyimbo anazopenda, alikuwa anapenda sana nyimbo za Mandojo na Domokaya kiukweli.
Mm. Mm.
Akasema imetokea nini Mandojo, inabidi mrudi mfanye kitu.
Mm.
Tukamwambia brother tutarudi, tukamsikilizisha zile audio zetu.
Mm.
Akasema mimi mtakapohitaji support yoyote
Mm.
tawapa support ya aina yoyote, kwa sababu kiukweli yeye alikuwa anapenda muziki wetu, anapenda sana.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli ni mtu ambaye ni muhimu sana, ni connection moja nzuri kwetu na kwa vijana wengine. Na maneno yake yale siwezi kuyasahau, kwa sababu alituambia nyie mna staili yenu, hiyo staili yenu hiyo ya kupiga ala music, yani si unajua tunatumia magita na nini, unajua. Akasema hicho ndo kitu ambacho hata vijana wengine wanatakiwa wajifunze, kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunaona wanaimba lakini wanakuwa wazito kujifunza instrument, kufanya nini. Kwa hiyo muziki wetu kama unakuwa unadumaa design. Kwa hiyo alikuwa anapigania sana vitu kama hivyo kwa kweli. Kwa kweli ni mtu muhimu, tumepoteza jembe, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ndo mtoa na yeye ndo katoa. Baba.
Okay, shukrani.
Shukrani sana mkuu.